Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa tahadhari juu ya uwepo wa upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo yote ya maziwa makuu pamoja na ukanda wote wa pwani. Katika maeneo ya ukanda wa pwani inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na Mafia. Lakini katika ukanda wa Ziwa Victoria inahusisha mikoa ile ya Kagera, Mara, Simiyu, Geita, Mwanza pamoja na Shinyanga. Na kwa upande wa Ziwa Tanganyika inahusisha mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa. Na kwa upande wa Ziwa Nyasa mikoa ambayo inategemea kuathirika ni mkoa wa Njombe, Mbeya pamoja na mkoa wa Ruvuma. Kama wataalamu wa mamlaka ya hali ya hewa tumeona kwamba kuimarika kwa mgandamizo mkubwa wa hewa ulio katika nchi ya kusini mwa bara Afrika ndio kumepelekea kuimarisha mifumo ya uwepo wa upepo mkali katika maeneo mengi ya hapa nchini. Lakini tumeona kwamba kadri tunapoelekea mwishoni mwa mwezi huu hususan tarehe 31, tunaona mifumo hii sasa ya mgandamizo mkubwa wa hewa inaelekea kupoteza nguvu yake na hivyo kupunguza mwendo kasi wa upepo katika maeneo mengi hapa nchini. Hivyo ni vyema kwa jamii na wananchi kwa ujumla, zaidi kwa watumiaji wa bahari na watumiaji wa maziwa, kuweza kuchukua tahadhari stahiki, zaidi kwa wale watumiaji wa shughuli za kiusafirishaji, shughuli za kivuvi, kwani vyombo vinavyotarajiwa kuathirika zaidi ni vyombo vidogo vidogo, kwani vinaweza vikapata misukosuko kutokana na uwepo wa yale mawimbi makubwa, na pengine inaweza ikasababisha vyombo hivyo kuzama na kusababisha vifo ambavyo vinaweza ikaleta madhara makubwa kwa watumiaji hao. Bado tumeona kwamba tunapoelekea mwishoni mwa mwezi huu, kutakuwa na vipindi vichache vya uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo haya ya ukanda wa pwani ya nchi yetu. Na hali hii imetokana na kuendelea kuimarika kwa mfumo huu wa El Nino ambao umeendelea kujitengeneza, ambao kwa sasa uko katika hali ya uhafifu ambao haina madhara makubwa sana katika maeneo mengi hapa nchini. Mvua hizi zinatarajiwa kuendelea kuwepo hadi tunapoenda kuanza mwezi huu wa 9, lakini sio mvua za vuli ambazo zimetolewa mwelekeo wake na kaimu mkurugenzi mkuu Dr. Ladislaus Chang'a tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Lakini mvua rasmi za vuli za kipindi cha 2023 zinatarajiwa kuanza rasmi wiki ya 4 ya mwezi wa 9 magharibi mwa Ziwa Victoria ikihusisha mkoa wa Kagera na kusambaa katika maeneo mengine ya ukanda wa Ziwa Victoria wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi wa 10. Lakini vile vile mvua hizi za vuli zinatarajiwa kuanza katika maeneo ya pwani ya kaskazini wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi wa 10 na kusambaa katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ikihusisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara wiki ya pili na ya tatu ya mwezi wa 10.